Wanabunge wachaguliwa wa Jamhuri ya Nord Kivu na ya Ituri, tumetoka leo ku salle ya discussion ya Assemblée Nationale kwenye kulikuwa mkutano banaita huis clos ya sisi wabunge na wabunge, kwenye tulipasha fanya évaluation ya état de siège na kupana maproposition kwa kusema vita hii ya agression iishe. Tumeshangaa pendant que tuko tunaanza madiscussion mbele ya waziri wa usalama, waziri wa ulinzi na waziri wa sheria, wamekata hiyo madébats kusema kama hatuwezi kuendelea, tupeleke hiyo maneno ku commission. Sisi tunasema kama hiyo iko violation ya katibu mkuu ya Congo. Article 100 alinéa 2 ya constitution inapatia wabunge ile nguvu ya kuweza kucontrôler gouvernement na maservice yote, notamment FARDC, juu tuweze kupana rapport. Ndio tunasema hivi vile kuna wacollègues wetu walikuwa instrumentalisés par hii hela imetembea ndani ya mule, hela imetembea hata mimi nilipatia hela. Tunaona hii ya damu ya wandugu zetu wanakufa Ituri, wanakufa leo Sud Kivu, wanakufa Nord Kivu na hata nani Beni, no, Nord Kivu Beni bien sûr, na wanakufa vile vile Haut-Uele leo. Ndio tunasema sisi wanabunge wote wa hiyo province mbili na wengine watakuwa solidaire kwetu, hatutakuyaka tena hapa kwa Assemblée Nationale mpaka siku yenye hii débat inarudia, na tuna considérer hii comme trahison à l'égard ya chef de l'État, sababu kuna ugovi mingi kwa mule ndani, kuna wivi ya hela, kuna complicité mingi. Leo opposition unasema balkanisation, ilikuwa occasion ya kuweza leo kudémontrer kama kweli sisi wabunge tunafanya kazi yetu, na hii ilikuwa entre sisi wa député na waziri, huis clos, hakuna mtu ambali.
Naam, hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika uchambuzi wa taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhya, ni kukaribisha kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, usikose kujiabonner kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Vituo vyetu inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia katika jiji na tarafa letu la Uvira. Langu jina naitwa Janvier Emmanuel Kaluhya, nikukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Katika habari zetu pia uchambuzi wetu habari ambazo tutakazozungumzia katika siku ya leo, tutazungumzia kabisa kuhusu vita ambavyo vinavyoendelea huko maeneo ya Minembwe katika tarafa la Fizi. Utakwenda kujua mengi kabisa ambayo tuliyokuandalia, na kwa sasa wazalendo pamoja na jeshi la FARDC wakiwa kabisa mbioni kabisa kuweza kudhibiti maeneo kadhaa ya huko maeneo ya Minembwe, ambapo makabiliano hayo kabisa kati ya waasi wa M23 Twirwaneho Android Red Tabara yaendelea kabisa kuonekana kabisa kuwa ngome zao kabisa zikiendelea kuchukuliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kabisa tutajielekeza huko maeneo ya Luvungi ambapo milio ya risasi ilikwenda kusikika kabisa usiku wa kuamkia hii leo tariki 15, na pia tutamalizia huko maeneo ya Nord Kivu ambapo mji mkuu wa Kinshasa umegubikwa kabisa na wimbi la machafuko baada tu ya wachaguliwa wa Nord Kivu kukataa kabisa kuingia kwenye bunge baada kutokana na maazimio ambayo iliyotokea wakati wa kikao cha majadiliano kuhusu hali ya usalama ambao unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya na mengine ni kukaribisha kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Ukiwa na maoni au pendekezo kabisa, usisite kabisa kuweza kutuandikia kupitia televisheni yetu Muteba TV. Maoni yako kabisa itakuwa ni ya lazima, tena itakwenda kuridhisha. Tuseme asante kwa wale wote ambao wanaoendelea kufuatilia channel yetu Muteba TV.
Pia kuna nambari yetu ya WhatsApp iko hapo chini, unaweza kutuandikia kabisa, tutakwenda kukujibu moja kwa moja. Tuanze na vita ambavyo vinavyoendelea huko maeneo ya Minembwe, ambapo kwa sasa habari zilivuma kabisa kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwamba tayari imemiliki maeneo ya Minembwe, lakini habari ambazo tunazo kabisa kwa sasa bado kabisa Minembwe iko chini ya udhibiti wa M23 Twirwaneho Android ambao wanaoendelea kabisa na mapigano katika maeneo hayo ya tarafani Fizi. Vita vya M23 Kivu Kusini, kinyume na taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa Minembwe iko mikononi mwa jeshi la taifa FARDC. Habari hizo kabisa zikiwa ni za uvumi, lakini kwa sasa kabisa bado jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia wazalendo bado kabisa kungali na msongamano mkubwa kabisa kati ya mapigano hayo ambayo yanaendelea kuripotiwa maeneo hayo. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu rasmi vinaeleza kwa kabisa bado Minembwe ingali kabisa chini ya udhibiti wa makundi yenye silaha Twirwaneho, Redi Tabara na washirika wao wa Gumino na M23 Alliance Fleuve Congo. Pamoja na hayo, mapigano makubwa yakiwa yanaendelea kushuhudiwa hasa hasa kwenye kambi yao kuu iliyoko katika maeneo ya Kitavi. Kwa upande mwingine, vikosi vya serikali pamoja na wapiganaji wa Wazalendo vinasema vinaanza kabisa kuingia kati ili kabisa kuhakikisha kuwa wameripoti kukamata eneo yote ya Minembwe, ambapo kabisa ikiwa ni ngome ya mwisho ya waasi wa M23. Na hii ni moja kati ya vipaumbele kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati tulishuhudia vita ambavyo vilivyoripotiwa pale maeneo ya Mikenge, Kalingi na sehemu mbalimbali baada ya shambulizi kali ambayo iliyotokana na drone ya waasi wa M23 kutoka huko Rwanda ambayo ilisababisha raia wengi kuweza kupoteza maisha na kuweza kufanya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa kimasomaso. Vita hivi ambavyo vinavyoendelea kuripotiwa maeneo hayo, raia wengi wakitaja kuwa wanaomba serikali kuingilia kati ili kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi sasa tunavyozungumza kabisa, hakuna taarifa zozote ambazo zinazokamilika kuhusu vifo vya wale ambao waliofariki pia walioumia kutokana na shambulizi hizo ambazo zinazoendelea kuripotiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo siku ya Mungu ya tariki 14 mwezi wa 6 mwaka 2026, jeshi la anga la shambulia ngome za mwisho kabisa za wanajeshi wa Rwanda na washirika wao, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kundi la Autodefense Maimai. Jeshi la anga limefanya kabisa mashambulizi ya mabomu dhidi ya kile kinachoendelea kuwa ni ngome ya mwisho kabisa ya wanajeshi wa Rwanda na washirika wao mjini Minembwe. Taarifa hiyo inadai kuwa Meja Bibangwa wa kundi la Twirwaneho aliyekuwa kabisa akisimamia operesheni kwenye imaa ya Minembwe ameuawa pamoja na wanajeshi wake wengine kadhaa. Vile vile taarifa hiyo inaeleza kuwa vikosi vingine vilivyokuwa vimejipanga kabisa chini ya milima Kitavi kuelekea Irundu Santre vililengwa na ndege za kivita aina ya Sukhoi, na kwamba ngome zote kabisa za ulinzi za wanajeshi hao na washirika wao katika milima ya Minembwe Santre ikiwa kabisa inaendelea kuwa chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wao wazalendo, imeweza kutolewa kabisa kutokana na hali hii ambayo inayoendelea kuripotiwa kuhusu vita na mchafuko ambayo inaendelea kuripotiwa huko katika maeneo ya Minembwe. Raia wengi wakiwa na matumaini kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu kujikita kwa vita ambavyo vinavyoendelea kuripotiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii ni moja kati ya fursa pia kipaumbele, kwa sababu Minembwe imeonekana ni uwanja kabisa wa machafuko. Kila leo watu wanaendelea kuuawa na pia usalama mdogo unaendelea kuripotiwa sehemu mbalimbali. Pia vitu vya wakaaji vinaendelea kushambuliwa kutokana na tangazo ambayo iliyotolewa na msemaji wa FARDC Luteni Rigene, ambaye alitaja kuwa waasi wa Twirwaneho wakiwa wanaendelea kabisa kuendesha shambulizi na pia uporaji wa mali ya umma katika maeneo hayo.
Ikiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, na pia katika hali tu ya wapiganaji wakitaja kuwa wapiganaji 26 wa Twirwaneho M23 wakamatwa na kujisalimisha mbele ya FARDC katika nyanja za juu za huko Minembwe. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kukamatwa kwa wapiganaji watano na kujisalimisha kwa wengine 17 wa muungano wa makundi yenye silaha Twirwaneho M23 Red Tabara katika operesheni zilizofanyika maeneo ya Mikenge, Kakenge pamoja na Mosinai kwenye nyanja za juu za Minembwe mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa msemaji wa operesheni ya Sokola ya pili Kusini Kivu Kusini, wapiganaji hao waliwasilishwa mbele ya uongozi wa kijeshi kabla ya kuhamishwa katika kikosi cha 13 cha majibu ya haraka 13e Brigade de Reaction Rapide kwa ajili ya kupokelewa na kushughulikiwa. Jeshi linasema kuwa baadhi ya wapiganaji hao wa zamani wamewataka wenzao waliobaki kwenye mstari kuweza kujisalimisha na kuacha silaha zao, kuachana na vita ili kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa wakitaja kuwa wamepokelewa vizuri na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ambao kabisa wamewekwa kuwapa chakula hata mavazi, na pia jambo hili ambalo liliweza kuwekwa saluti na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuomba makundi mengine yenye kumiliki silaha kuacha silaha zao na kujiunga na jeshi la taifa. Mpaka sasa tunavyozungumza kabisa, Minembwe iko hatarini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano kabisa na wazalendo wakiwa wanaendelesha na operesheni katika maeneo ya Minembwe ili kuhakikisha kuwa ngome ya mwisho ya waasi wa M23 imeweza kukamatwa. Ikiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya. Tuseme asante kwa nyote ambao mnaendelea kutufuatilia. Tuongee kabisa kuhusu kufunguliwa kwa barabara nambari 5 katika mji wa Uvira na Bukavu. Kwa sasa shughuli zimerudi kuwa sawa, wasafiri wa kwenda Bukavu wanajielekeza bila tatizo, wa kurudi Uvira wanafanya kazi zao za uchuruzi, na hii imepatia raia wengi kuweza kufurahi kutokana tu na maamuzi hayo ambayo yametolewa na viongozi kuweza kuacha barabara hiyo nambari 5, huku wakiomba serikali kuongeza ulinzi na kufanya uchunguzi kwa wasafiri ambao wanaopita maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa wasije wakaingiza adui. Mpaka sasa raia wengi kabisa wametaja kuridhishwa na jambo la kufungua barabara hiyo ambayo itaruhusu tena usafiri kuanza Uvira hadi Bukavu, Bukavu Uvira kwa wale wachuruzi wadogo wadogo na hasa kwa wale wachuruzi wakubwa wakubwa. Ikiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, huko maeneo ya Luvungi milio ya risasi ilikwenda kusikika majira ya usiku huko maeneo ya Luvungi. Chanzo cha milio hiyo bado kabisa kuweza kujulikana, ambapo raia wengi kabisa walijaa hofu na hafla kutokana na milio hiyo ya risasi, wakitaja kuwa huenda ni mapigano ya waasi wa M23 pamoja na wazalendo. Lakini sasa tunaendelea kufuatilia kuna kufanya uchunguzi ili kujua kile ambacho kinachoendelea. Katika taarifa zetu za hapo baadaye kupitia televisheni yetu Muteba TV tutakwenda kukujuza kile na chanzo na sababu ya milio hiyo ya risasi kuweza kusikika pale maeneo ya Luvungi. Na kwa kumaliza taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, tumalize na habari kabisa za huko maeneo ya Nord Kivu. Wabunge wachaguliwa wa Nord Kivu walioko huko mjini Kinshasa waliweza kutoka kwenye kikao cha bunge baada tu ya kutokubaliana na maamuzi ambayo iliyotokana na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu usalama mdogo ambao unaoendelea kuripotiwa huko maeneo ya Nord Kivu. Wabunge hawa waliweza kutaja kuwepo uchunguzi wa etat de siege ambayo inakuwa na miaka kadhaa huko maeneo ya Nord Kivu ili kutathmini kuhusu hali ya usalama mdogo ambao unaendelea kujiri maeneo hayo, na huku wakitaja kuwa raia wengi wanaendelea kupoteza maisha kutokana na vita vinavyoendelea kuripotiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao hicho cha bunge kiliweza kusitishwa ghafla kabisa baada tu ya viongozi wa kijeshi kukataa hoja na kuendelea kuzungumza kuhusu vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wabunge hao walikataa na kutoka kabisa nje ya ofisi ya bunge na kukataa kutoendelea katika mazungumzo, na wametaja kuwa hawataingia kwenye bunge licha ya hiyo kabla ya kumaliza suluhisho ya mgogoro wa vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi yao ya wabunge walizungumza kupitia televisheni yako.
Wanabunge wachaguliwa wa Jamhuri ya Nord Kivu na ya Ituri, tumetoka leo ku salle ya discussion ya Assemblée nationale kwenye kulikuwa mkutano banaita huis clos ya sisi wabunge na wabunge, kwenye tulipasha fanya évaluation ya état de siège na kupana maproposition kwa kusema vita hii ya agression iishe. Tumeshangaa pendant que tuko tunaanza madiscussion mbele ya waziri wa usalama, waziri wa ulinzi na waziri wa sheria, wamekata hiyo madébats kusema kama hatuwezi kuendelea, tupeleke hiyo maneno ku commission. Sisi tunasema kama hiyo iko violation ya katibu mkuu ya Congo. Article 100 alinéa 2 ya constitution inapatia wabunge ile nguvu ya kuweza kucontrôler gouvernement na maservice yote, notamment FARDC, juu tuweze kupana rapport. Ndio tunasema hivi, vile kuna wacollègues wetu walikuwa instrumentalisés par hii hela imetembea ndani ya mule, hela imetembea hata mimi nilipatia hela. Tunaona hii ya damu ya wandugu zetu wanakufa Ituri, wanakufa leo Sud Kivu, wanakufa Nord Kivu na hata nani Beni, no, Nord Kivu, Beni bien sûr, na wanakufa vile vile Haut-Uele leo. Ndio tunasema sisi wanabunge wote wa hiyo province mbili na wengine watakuwa solidaire kwetu, hatutakuyaka tena hapa kwa Assemblée nationale mpaka siku yenye hii débat inarudia, na tuna considérer hii comme trahison à l'égard ya chef de l'État, sababu kuna ugovi mingi kwa mule ndani, kuna wivi ya hela, kuna complicité mingi. Leo opposition unasema balkanisation, ilikuwa occasion ya kwanza leo kudémontrer kama kweli sisi wabunge tunafanya kazi yetu, na hii ilikuwa entre sisi wa député na waziri, huis clos, hakuna mtu mbali na hakuna télévision, hakuna micro, hakuna enregistrement. Kukatala hiyo débat ni kusema kama kweli kuna anguille sous roche, ni kusema kama kuna watu wenye kweli wana wiko wa complicité na Kagame na hii agression, wanakula damu ya Wakongomani. Ndio maana tumetoka mwetu, tunasema hatupendi kuwa complice ya wale wenye wako leo wanapata hela ya damu. Ndio hii tulipata kupana communication hapa na tuko sérieux. Prenez-nous au sérieux, nous n'allons plus revenir ici s'il n'y a pas ce débat. Nous ne sommes pas des garçons ou des filles de course de cela. Nous savons que l'argent a circulé, c'est un secret de polichinelle. Ces pratiques-là ne sont pas des pratiques démocratiques et parlementaires. Nous avons été élus pour défendre nos électeurs. Donnez-nous au moins, écoutez-nous. On ne s'impose pas, mais écoutez, pourquoi on a le débat? Ndio tunasema si tunafurahi sana kuona na wandugu wa province nyingine wa Kasai, particulièrement la famille Mundela que je félicite personnellement, les deux élus wa Kabeya Kamwanga na hapa Lukunga walitusaidia, wanakuwa solidarité, ni kusema kama kweli ni question nationale.
Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili kupitia televisheni Muteba TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usikose kujiabonner kwenye chaneli yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kuweza kuzipata. Vituo vyetu vinapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji na tarafa letu la Uvira. Langu jina naitwa Janvier Emmanuel Kaluya, nikutakia asubuhi njema na mchana mwema kwako. Kwaherini.